Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Awali ya yote tulisema ndoto ni bayana, na asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ambayo ni matokeo ya ndoto walizowahi kuziota. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaota huwa zimebeba maana, lakini wengine kwa kupuuzia ndoto walizoziota wamejikuta wakiishi kwenye maisha ambayo ni matokeo ya ndoto ambayo waliwahi kuziota. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu akakwambia hii hali anayopitia au hiyo hali anayoipitia aliwahi kuiota. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaziota au binadamu anaziota huwa zimebeba maana. Ni vizuri sana kutambua maana ya ndoto ambayo unaiota. Lakini pia usipende kupuuzia ndoto. Kuna baadhi ya watu kutokana na ndoto wanazoziota wamejikuta amani ya mioyo ikipotea, wamejikuta wakifadhaika sana kutokana na ndoto ambazo wameziota. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia tafsiri ya ndoto ifuatayo. Ukiota wanyama wakali, kwa mfano, ukiota unakimbizwa na wanyama wakali, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Pale unapojiona ndotoni unakimbizwa na wanyama wakali, unaweza ukakuta baadhi ya wanyama wakali kama vile simba, chui na kadhalika wanakukimbiza. Yaani unapojiona unakimbizwa na wanyama wakali, hii ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Mwingine anaweza akaona au akaota anakimbizwa na ng'ombe. Mwingine akasema kabisa akaota ng'ombe anamkimbiza, punda anamkimbiza. Ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Unapoota unakimbizwa na wanyama wakali au unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na simba, unakimbizwa na tembo, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kwa ukiota ndoto hii nitakufundisha maana ya ndoto hii na namna ya kufanya unapoota ndoto hii kana kwamba unakimbizwa na mnyama mkali. Nitakuonyesha vitu vya kufanya. Kwa hiyo unapoota unakimbizwa na wanyama wakali, ndoto hii huwa inaashiria mashambulizi ya kipepo, yaani nguvu za giza zimejizatiti dhidi ya maisha yako. Kwa hiyo unapoota unakimbizwa na wanyama wakali, ndoto hii huwa inaashiria mashambulizi ya kipepo, yaani nguvu za giza zimejizatiti dhidi ya maisha yako. Kwa hiyo unapojiona unakimbizwa na wanyama wakali au unaona unakimbizwa na ng'ombe, mwingine anaweza akaota akasema ameona anakimbizwa na ng'ombe, mwingine tena anakwambia ng'ombe anaongea. Ndoto hii huwa imebeba maana. Kwa hiyo unapojiona ndotoni unakimbizwa na wanyama wakali, unapaswa kutambua ndoto hii huwa inaashiria mashambulizi ya kipepo, yaani nguvu za giza zimejizatiti dhidi ya maisha yako. Kwa hiyo unapaswa kutambua unapoota ndoto ya namna hii, unapaswa kutambua ya kuwa nguvu za giza zimejizatiti dhidi yako. Sasa jambo la kufanya baada ya kuota ndoto hii, unapaswa ufanyeje? Baada ya kuota ndoto hii kana kwamba unakimbizwa na wanyama wakali, tumeangalia ndoto hii huwa inaashiria mashambulizi ya kipepo, yaani nguvu za giza zimejizatiti dhidi ya maisha yako. Sasa namna ya kufanya baada tu ya kuota ndoto hii, usikae ukanyamaza. Baada ya kuota ndoto hii ya kana kwamba unakimbizwa na wanyama wakali au unakimbizwa na ng'ombe, unachotakiwa kukifanya ni kufunga na kuomba kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, ukiyafunga mapepo yote yaliyotumwa kukushambulia. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unapaswa kulifanya baada ya kuota unakimbizwa na wanyama wakali au unakimbizwa na ng'ombe, unachotakiwa kukifanya, unapaswa kufunga na kuomba kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, ukiyafunga mapepo yote yaliyotumwa kukushambulia. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ndoto hii huwa inaashiria mashambulizi. Kwa hiyo unatakiwa kupata muda wa kufunga kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, ukifunga na kuharibu kila mashambulizi ya giza, mashambulizi ya kishetani, mashambulizi ya kipepo. Haribu kila mashambulizi. Unasema katika jina la Yesu, ninaharibu kila mashambulizi yote yaliyotumwa dhidi yangu, mashambulizi ya kipepo, mashambulizi ya wachawi, ninayaharibu katika jina la Yesu. Lakini pia napenda nikwambie, kuna baadhi ya ndoto unaweza kuota unakimbizwa na ng'ombe. Wachawi wanaweza wakajibadilisha wakavaa umbo lolote. Wanaweza wakavaa umbo la ng'ombe, wakaja kama ng'ombe au mdudu kukushambulia. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hii, unakimbizwa na wanyama wakali au unakimbizwa na ng'ombe au unakimbizwa na wadudu, unapaswa kutambua kwenye ulimwengu wa kiroho huwa kuna maumbo. Kwa hiyo unaweza ukapata pia nafasi ya kuomba kuharibu kila maumbo ambayo adui yako anayatumia kukujia. Anaweza akatumia umbo la mnyama, anaweza akatumia umbo la ndege, anaweza akatumia umbo la nyoka. Kwenye upande wa giza huwa wanajifunza namna ya kuyatumia maumbo mbalimbali kukujia ili wasifahamike kirahisi. Ndio maana naweza nikakushauri kabla ya kulala, unaweza ukawa unaomba maombi ya kuharibu maumbo yote ya kichawi au maumbo yote ya giza, ili wakifika tu hawasiweze kutumia umbo lote, na unaweza ukamfahamu adui yako kirahisi, kwa sababu huwa wanapenda kutumia maumbo. Kwa hiyo, kwa mfano, unaweza ukaomba namna hii: katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu kila maumbo ambayo wachawi wanayatumia kunijia kwenye maisha yangu. Ninaharibu maumbo yote ya giza, ninayaharibu maumbo yote ya kichawi ambayo wachawi wanayatumia kuja kunishambulia. Ninayaharibu katika jina la Yesu. Maumbo ya wadudu, maumbo ya wanyama, maumbo yoyote yale, umbo la sura ya watu wengine, naharibu katika jina la Yesu. Kila maumbo ambayo wanayatumia wachawi kuja kunishambulia, umbo la mjusi, umbo la ndege, umbo lolote lile analokuja kwa njia ya umbo hilo, hilo umbo naliteketeza kwa damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao, nami natumia moto wa Mungu kuteketeza kila maumbo ya kichawi ambayo wanayatumia kunijia, ninayateketeza katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukapata muda wa kuomba maombi ya namna hiyo. Maombi ya namna hiyo yana nguvu sana. Kwa hiyo ukiota unakimbizwa na wanyama wakali, ndoto hii huwa inaashiria mashambulizi. Kwa hiyo unapaswa upate muda wa kuomba namna hiyo. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.